Naam, kama ilivyo ada, kazi yangu ni kukuletea zile updates zote za kimichezo ambazo zimekuwa zikijiri, nasi tunakuwekea hapa kila siku. Cha muhimu ni wewe kubonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na taarifa yoyote ambayo inajiri na kuwepo hapa kila siku. Na kwa sasa na kusogezea hii ambayo inamhusisha mmoja kati ya wachezaji wapya kabisa wa klabu ya soka ya Yanga, na si mwingine ni Celestin Ecua, mchezaji hatari, mchezaji hatari, mchezaji hatari sana ambaye ni ingizo jipya kwa msimu huu wa 2025 2026. Kama ni mfuatiliaji wa kimichezo utakumbuka kwamba siku ya jana kulikuwa na mechi kwa ajili ya kuwania kufuzu katika nchi za Afrika zinazoweza kwenda kushiriki ligi kwa maana ya World Cup, kwa maana ya kombe la dunia. Sasa jana kulikuwa na mechi kati ya Chad pamoja na Ghana ambapo mchezo ulimalizika kwa jumla ya sare ya goli 1-1. Goli la Chad likiwa limetiwa kambani na Celestin Ecua baada ya kuwatambuka mabeki takriban sita ambao aliwachambua na mwisho wa siku akachia shoti leo enda moja kwa moja langoni mwa goli la Ghana. Na ikumbuka kwamba Ghana ni moja kati ya nchi ambazo zina wachezaji wa kimataifa, wachezaji ambao wanacheza nje wengi sana. Kuna wachezaji ambao wanacheza Juventus, kuna wachezaji wanacheza Liverpool, kuna wachezaji ambao wanacheza timu mbalimbali barani Ulaya. Ni kikosi ambacho kimekuwa kifanya vizuri sana katika mashindano haya ya World Cup. Hata kwa nchi ambazo zinaendaga kuwakilisha Afrika, basi Ghana inakuwaga ni miongoni mwa nchi ambazo zinawakilisha Afrika na ndiyo timu ambayo pia huwa inafika hatua kubwa zaidi. Kumbukwe na Ghana ilisha kufika robo fainali na almanusura kuingia nusu fainali, ila tu ilishindikana baada ya mchezaji wao kipindi hiko aliweza kukosa penalty ambayo ingeipa ushindi Ghana dhidi ya Uruguay ambapo walishia robo fainali. Kwa hiyo tunavyoongelea Ghana ni timu ambayo ina wachezaji wazoefu, wachezaji wanaocheza ligi mbalimbali kubwa duniani. Sasa kwa Celestin Ecua kuwa na uwezo wa kupenetrate katikati ya mabeki hao ni kitu ambacho kinaonyesha mchezaji huyu ni mchezaji ambaye ana talanta kubwa sana, lakini pia ni mchezaji mwenye uwezo wa kipekee sana. Nilikuwa naangalia ile goli lenye limepatikana kiukweli, Celestin Ecua ni mwamba kwelikweli. Sasa kuna baadhi ya watu waliniuliza Celestin Ecua inaonekana ni raia wa Ivory Coast, lakini kwa nini amechezea Chad? Celestin Ecua bwana ana pande mbili tuseme, upande wa mama ni Ivory Coast, lakini upande wa baba ni Chad. Sasa kipindi cha nyuma alikuwa anachezea timu ya vijana ya taifa ya Ivory Coast kwa sababu alikuwa amebase sana kwa upande wa mama, lakini mwisho wa siku naona ameamua kwenda kutafuta nafasi Chad.